Karibu mpendwa mfuatiliaji wa simulizi na hadithi kutoka Simulizi Club. Tunaendelea na sehemu ya 8 ya simulizi yetu inayoitwa Nauza Roho Yangu, iwe kwa cash au kwa mkopo. Simulizi iliyoandikwa na mtunzi Hussein Molito anayepatikana kwa nambari za simu 0718975659. Unaweza pia kuwasiliana nasi watu wa Simulizi Club kupitia nambari za simu za 0743217523. Katika mitandao ya kijamii pia tunapatikana kwa jina hilo la Simulizi Club. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Napatikana pia katika mitandao mbalimbali ya kijamii kwa jina hilo la Pasco Tuliano. Na sasa tusonge mbele katika sehemu ya 8 ya simulizi hii, ambapo katika sehemu ya 7 tuliishia pale ambapo Aloisi akiwa na mzazi mwenzake yani Hilda wakiwa wanashauriana jinsi namna gani wataweza kuyaendesha maisha yao. Sasa tusonge mbele. Aloisi mpenzi wangu, mimi sijalelewa katika maisha ya kifahari, nazijua shida na dhiki, na hata vile nilivyokuwa nafanya kazi ile ya kujirahisisha ni kwa sababu tu ya dhiki zilizonitawala. Lakini kwa sasa kila kilichopita natamani nikifute kwenye kumbukumbu zangu. Nimeamua kuwa na wewe katika maisha yote. Starehe zote nimeshafanya, ndio maana kwa sasa nahitaji kuishi maisha halisi na si maisha ya maigizo kama nilivyokuwa naishi zamani. Maisha ya kulala hoteli za 300,000 kwa siku na vinywaji vya bei mbaya wakati nina dhiki. Sihitaji maisha hayo, Aloisi. Aliongea maneno hayo Hilda na kumfanya Aloisi amwangalie na kumbusu katika shavu lake. Ndio maana nimesema ya kwamba wewe ndio mama sahihi wa watoto wangu wote waliobakia katika maisha yangu. Aliongea hayo Aloisi na kuwafanya wote wacheke. Ucheshi na kinywa kilichojaa matamshi yenye matumaini ndio sababu iliyomfanya azidi kutamani muda wote kuwa karibu na mama Ivani, yani Hilda. Walipika na kula pamoja chakula cha mchana, na jioni ya siku hiyo Aloisi aliaga baada ya mama yake kumpigia simu na kumwambia kuwa anahitajika kutoka na kwenda mahali. Katika siku ambazo Hilda alimfurahisha Aloisi, ilikuwa ni siku hiyo baada ya kuongea naye na kujikuta Hilda akiwa anafunguka na kumhakikishia kuwa yeye si wa kushangaa magari wala kuumia sana na maisha ya dhiki anayoishi. Sasa kazi ilikuwa kutafuta hela kwa ajili ya kumpatia mtaji mpenzi wake ili afanye biashara ya maana na si ile ya genge kama alivyosema Hilda. Wazo hilo lilikuja baada ya kukatazwa na mpenzi wake kuwalazimisha wazazi kumpatia mtaji ili aanze kujitegemea. Usiku wa siku hiyo, baada ya baba yake kurudi kazini, alimfuata na kumuomba kuwa anahitaji kuongea naye. Walikutana baba na mwana katika meza ya chakula, na baada ya kumaliza kula ndipo Aloisi alipopata nafasi ya kuongea kile ambacho alikuwa akitamani kuongea na baba yake. Baba, nina wazo hapa, nahitaji kukushirikisha ili kama linafaa basi unisaidie kwa hali na mali ili niweze kulifanikisha. Aliongea Aloisi na kumfanya baba yake akae na kumsikiliza ni kipi alichokuwa anahitaji kuongea. Baba, nimekaa na kutafakari sana. Nimegundua kuwa maisha yamebadilika sana. Kuna leo na kesho. Leo hii nyie wazazi wangu mpo, mnanihudumia kwa kila kitu ninachokihitaji kama mtoto wenu. Lakini pia kuna kesho ambapo hamtakuwepo au mtashuka kiuchumi, hali itakayotufanya tuishi maisha magumu tofauti na haya ambayo tunayaishi hivi sasa. Sasa hapo ndipo nimepata wazo ambalo nimeona ni bora nikushirikishe baba yangu, na imani sio baya kwa upande wangu. Aloisi aliongea hayo na kumwangalia baba yake ambaye alikuwa akimsikiliza kwa umakini kabisa. Na kuomba baba yangu uniwezeshe msingi ambao utaniwezesha kufungua biashara nzuri ambayo itaweza kunifanya nikawa natengeneza pesa na kunifanya nisiwe tegemezi kwenu, na badala yake nije kuwalea pindi uzee utakapowamaliza nguvu na kushindwa kufanya kazi kabisa. Aliongea hayo Aloisi na kumfanya baba yake atabasamu. Hivi ni kweli kabisa maneno hayo unayoongea hivi sasa yanatoka kwenye kinywa chako mwanangu? Aliuliza baba yake kwa matani, kwa kuwa alikuwa akimfahamu mtoto wake na mawazo ya kitoto yaliyojaa kwenye kichwa chake.
Ndiyo baba, nimetafakari sana. Nimegundua kuwa njia niliyokuwa naelekea sio sahihi. Njia sahihi ni kujiongeza na kutamani kufanya biashara ili kujiingizia kipato. Aliongea Aloisi na kumfanya baba yake atikise kichwa na kumfanya aone kama vile ndoto kwa kile alichokuwa akikisikia kutoka kwenye kinywa cha mtoto wake. Mwanangu, unahitaji kama kiasi gani cha fedha kwa ajili ya biashara unayotaka kufungua? Aliuliza mzee huyo na kumkazia macho mwanaye. Baba, nahitaji kama milioni 15. Alitaja pesa hiyo na kumwangalia baba yake ambaye alishtuka kidogo. Milioni 15? Ni pesa nyingi sana hiyo mwanangu. Labda ungeniambia ni biashara gani ambayo ulikuwa unahitaji kuifungua. Aliuliza mzee huyo na kukaa vizuri. Nimefikiria duka la nafaka, nahisi litarudisha msingi haraka na kuleta faida. Aliongea Aloisi na kumfanya baba yake akune upara wake na kumwangalia Aloisi. Okay. Ni wazo zuri mwanangu. Subiri basi nijichange kidogo, kwa maana kutoa pesa zote hizo bila mikakati ni kazi kweli kweli. Aliongea baba yake na kumhakikishia mtoto wake kuwa atampatia fedha hizo. Usiku wa siku hiyo Aloisi alilala huku akitafakari na kufurahia maombi yake kupokelewa na baba yake. Sasa alipata amani na kujua ya kuwa kama akifanikiwa kufungua duka hilo, basi yeye na Hilda watakuwa wasimamizi wakuu ili mtoto wao aishi kwenye mazingira mazuri na kuwa siri mpaka pale atakapomtambulisha Hilda kwa wazazi wake na ikibidi amuoe kabisa. Siku iliyofuata aliamka na kuulizia ratiba za wazazi wake, na baada ya kupata ratiba ndipo alipochukua gari na kwenda moja kwa moja kwa mama Ivan. Oh, karibu mme wangu. Hilda alisikika akiyatamka maneno hayo baada ya Aloisi kuingia na kwenda kujilaza kitandani ambapo kichanga chao kilikuwa bado hakijaamka. Ah, asante. Anasemaje Ivan? Aliongea na kumfanya Hilda tabasamu. Aseme nini jamani wakati bado hajaanza hata kufumbua macho? Aliongea Hilda na kumfanya Aloisi ashangae. Acha utani bwana, mbona anaangalia huyu? Aliuliza na kumfanya Hilda amwangalie na kutabasamu. Yaani wewe baba Ivani, mpaka hivi sasa hujui kwamba mtoto akiwa bado mchanga anakuwa hana uwezo wa kuona? Hilda aliuliza hayo na kumfanya Aloisi atabasamu. Ah, nitajulia wapi mimi? Afadhali ningekuwa nimewaona wadogo zangu, labda ningepata huo uzoefu wa kujua vichanga vinakuwaje vikizaliwa. Aliongea hayo Aloisi na kumtazama mtoto wake huku akimchunguza kama kweli alikuwa haoni. Alijaribu kupitisha kidole katikati ya macho, lakini mtoto huyo hakukifuata kidole kile. Oh, kweli haoni. Da, wewe haoni huyu. Da. Na vipi masikio? Nasikia hawezi kusikia mpaka tuyazibue. Aliongea hayo na kumfanya Hilda aende kuchukua ufagio. Nitakuchapa. Unataka kuzibua masikio wapi? Hapa upati kitu mpaka mtoto atimize miezi 3. Aliongea Hilda na kumfanya Aloisi acheke. Kila mmoja alikuwa na furaha hasa akiwa karibu na mwenzake. Baada ya kutaniana na kucheza na mtoto, baada ya kuamka na mama yake kufanya kazi nyingine ikiwemo kupika chakula cha mchana, sasa walitulia na kuanza kuongea mambo ya msingi. Nimeshaongea na baba, hata mimi sijafikiria kabisa kuwa ningeweza kumshawishi naye akakubali kiurahisi kabisa swala letu la kuanzisha biashara. Yaani mambo yataenda sawa mke wangu, tutamiliki biashara kubwa sana ya duka la kuuza vyakula. Aloisi aliongea na kumfanya Hilda akubaliane naye na kumpa hongera. Alafu kwani hatuwezi kutoka? Nahitaji twende tukaangalia vinguo vya mtoto. Aliongea Aloisi na kumfanya Hilda acheke. Yaani, wewe mwanaume, yaani hujui chochote kinachoendelea kwenye dunia hii. Wewe umeona wapi mzazi anatoka hata kabla ya siku 40? Aliuliza Hilda na kumfanya Aloisi ashike kichwa. Hiyo nilikuwa najua, nimejisahau tu. Aliongea Aloisi na kucheka. Saa yake ililia alam iliyomshtua ya kuwa muda huo anatakiwa aondoke kwa ajili ya kuyafanya majukumu yake kila siku ya kuwapeleka wazazi wake kila mahali waendapo kutokana na muda waliompangia. Jioni hiyo alitulia nyumbani kwao huku akichezea simu yake na kusikiliza milio mbalimbali ya simu, ndipo mama yake alipoingia na kumsalimia. Baada ya mama yake kukaa kwenye moja ya masofa yaliyojazana hapo sebuleni, ndipo alipomgusia mwanaye kuhusu taarifa alizofikishiwa na baba yake usiku uliopita.
Mwanangu, hata siamini. Hivi ni kweli kabisa ni wewe ndio umemuomba babako fedha kwa ajili ya kufanya biashara? Aliuliza mama yake Aloisi na kumfanya mwanaye acheke. Mama bwana, kwa hiyo uamini au unaniona bado mtoto sana au sina mawazo kama hayo? Aliongea Aloisi na kuweka simu pembeni. Hii ni kwa jinsi ninavyokujua mwanangu, lakini nisiongee sana. Nimefurahi sana mwanangu, na sasa hata baba yako anajivunia sana wewe. Aliongea mama Aloisi na kuvuta pumzi kidogo. Baba yako amesema kwa sasa hana pesa, lakini mimi nitakupatia milioni 10 mwanangu, ili uweze kukamilisha adhama yako. Aliongea maneno hayo mama Aloisi na kumfanya Aloisi ashtuke na kumsogelea mama yake. Mama, unasema kweli? Aliuliza huku akiwa hayaamini masikio yake kwa kile alichokisikia kutoka kwa mama yake. Ndiyo mwanangu, huamini? Ndio uamini sasa. Nitakupatia milioni 10, tena ni mwishoni tu mwa wiki hii. Aliongea hayo mama yake na kumfanya Aloisi amkumbatie mama yake kwa furaha sana. Asante sana mama, asante sana. Aliongea Aloisi huku akionyesha ni jinsi gani alivyozipokea taarifa hizo kwa furaha kuu kuliko siku zote alizowahi kufurahia akiwa na mama yake. Naam, hiyo ni sehemu ya 8 ya simulizi hii inayoitwa Nauza Roho Yangu, iwe kwa cash au kwa mkopo. Tukutane katika sehemu ya 9 tujue nini kilichoendelea. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano.